Ila pengine Simba leo waliwazidi wapi hasa?
Alishapoa ndo. Hajatuzidi, sema ameshinda tu.
Wameshinda na hawajawazidi.
Hajasema mpira tu ndio ulivyo, wametufunga basi tunakubali matokeo.
Nadhani ubora wenu siku ya leo ulikuwa wapi hasa?
Au bora ulikuwa katika kucheza mpira, watu wamejiamini kucheza mpira na tunaendeleza hicho kitu. Na mimi
Jana ulikuwa na tambo nyingi sana kwa kuamini kwamba leo mnaenda kupindua meza kama mlivyofanya msimu uliokwisha. Pengine nini kiliwakwamisha?
ni kupoteza nafasi tulizozipata kipindi cha kwanza, basi mpira lazima utakuwa ni mgumu.
Pengine ni mchezaji gani kwa upande wa Simba ambaye alikuwa tishio zaidi upande wenu?
Mimi naona wote walikuwa sawa tu, Simba wote wanacheza mpira aina moja basi.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia baada ya kipindi cha kwanza kuisha, mechi ikiwa sare ya bila kufungana?
Mwalimu alikuja na formation kwamba tupambane mpaka mwisho, tuendelee kutumia ule mfumo ambao tulikuwa tumetumia mzunguko wa kwanza pale, tuendelee kutumia, mwisho wa siku tukaongeza spirit yetu wenyewe kuendelea kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo tungetoka kidogo tu Simba wangetufunga goli nyingi sana. Ndio maana kama umeona kipindi cha pili tulikuwa chini sana kwa sababu Simba walikuwa na hamu sana kutafuta goli. That's why tukawa tumepambana, mwisho wa siku tumeweza kudominate game mpaka tumeweza kufika.
Hali yenu sio nzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unawaahidi nini mashabiki wa Tanzania Prisons?
Ya, shukrani. Taongeza.